Hatujivunii utajiri wala mali. Tunachojivunia ni tamaduni za mababu wa babu zetu na mabibi wa bibi zetu. Huu ndio urithi wetu. Kwa wale waliopata kusoma historia au kusikia hadithi za makabila mbalimbali, hasa yale ya Wasukuma na Wanyamwezi, hawakukosa kusikia habari za mtu aliyefahamika kwa jina la Mwanamalundi. Mtu huyo aliyewahi kutingisha utawala wa Wajerumani. Na leo tunakuletea hadithi kamili inayoangazia maisha ya mtu huyo. Mwanamalundi alizaliwa katika kijiji cha Mwakubunga huko Nera, wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza mnamo mwaka 1892. Baba yake aliitwa Bugomola na mama yake aliitwa Ngolo. Wawili hawa hawakujaliwa kupata mtoto kwa muda mrefu sana. Uzee ulianza kuwakaribia wakiwa hawana hata mtoto mmoja. Jambo hili liliwakosesha sana furaha wawili hao, hasa mzee Bugomola ambaye alitamani sana japo apate mrithi wa mali zake. Hali hii ilimfanya mzee Bugomola kuwa mtulivu na mpole muda mwingi, huku akizongwa na mawazo lukuki kichwani mwake. Katika jamii ya Wasukuma wakati huo, mwanamke asiposhika mimba ndani ya kipindi cha miezi 6 hadi 12 tangu aolewe, ilikuwa ni lazima tu aende kwa mganga kujua kinachomsumbua. Ni nyakati ambazo hakukuwa na makanisa ya maombezi, misikiti ya kuomba dua wala hospitali. Waganga ndio watu pekee waliotatua matatizo mbalimbali ya jamii zao. Kama ilivyokuwa kwa wanakijiji wengine, mzee Bugomola na mkewe nao waliamua kwenda kwa mganga aliyekuwa akiishi upande wa mashariki mwa kijiji chao ili wapate ufumbuzi wa matatizo yao. Walipofika tu, kabla hata ya salamu, mganga aliwaambia dhima ya ujio wao, kwani mganga alikuwa ni mbobezi mno katika fani hiyo. Mganga akawatengenezea dawa kisha akawapa na kuwaambia kuwa Ngolo atashika mimba na atazaa mtoto wa kiume ambaye atakuja kuwa mtu mashuhuri mno siku za hapo baadaye. Lakini kwa bahati mbaya Bugomola hatoweza kumuona mtoto huyo. Yaani Bugomola atafariki kabla mtoto hajazaliwa. Habari hii ilimfurahisha sana Bugomola, pamoja na kwamba aliambiwa atakufa bila kumuona mtoto. Mkewe pia alifurahi kusikia kuwa atashika mimba na atapata mtoto. Mzee Bugomola hata hakujali kuhusu kufa kwa sababu hata umri wake ulikuwa umeenda kidogo. Furaha yake kubwa ilikuwa ni kumpata mrithi wake tu. Ngolo na mumewe walirudi nyumbani wakiwa na furaha isiyo kifani. Mzee Bugomola hakuweza kuificha furaha yake kabisa hata kidogo. Muda mwingi alionekana ni mwenye tabasamu na mwenye vicheko vingi, tofauti kabisa na watu walivyomzoea. Baada ya wiki kadhaa, Ngolo alijihisi kuwa mjamzito. Siku zikapita, ama kweli alikuwa mjamzito. Pindi mimba ilipotimiza miezi 3, mzee Bugomola alifariki ghafla bila hata kuugua. Ngolo akabaki mjane mwenye tumaini la kupata mtoto. Aliendelea kulea mimba yake hadi mimba ilipofikisha miezi 9. Siku moja wingu kubwa lilitanda angani. Mvua kubwa na yenye radi kali ilianza kunyesha. Mtoto aliyekuwa tumboni mwa Ngolo akaruka mruko usio wa kawaida, na kisha ikasikika sauti ya kitoto kutoka tumboni mwake ikisema, "Mayo nibyalage," yaani mama nizae. Ngolo akashtuka mno na kuingiwa na hofu kubwa baada ya kusikia sauti hiyo. Hivyo akamuita mama mkwe wake na baadhi ya majirani ili nao waweze kuwa mashahidi wa sauti hiyo. Kwa bahati nzuri sauti ile ikajirudia tena na ghafla uchungu ukamshika Ngolo. Ilikuwa ni mwaka 1892 Ngolo alipojifungua mtoto wa kiume mwenye maajabu tangu akiwa tumboni mwake. Mtoto huyo akaitwa Igulu, yaani mbingu. Igulu alizaliwa akiwa mwenye afya njema kabisa, isipokuwa tu miguu yake ilikuwa miembamba.
na yenye nyayo kubwa tangu alipozaliwa. Kutokana na miguu yake kuwa myembamba, jamii iliyomzunguka ikampa jina la utani Mamilundi, likimaanisha kuwa miguu myembamba. Igulu alikuwa ni mtu mwenye aibu sana enzi za utoto wake. Alikuwa akiwakimbia wageni wasimuone na kuficha uso wake kwa aibu. Pamoja na aibu alizokuwa nazo, alipenda sana kuzurura vichakani akiwa ameambatana na marafiki zake. Baadhi ya wazazi hawakupendezwa na tabia yake ya kuambatana na watoto wao. Mara kadhaa wazazi wa marafiki zake walimtamkia Igulu maneno mabaya kila alipotoka kuzurura na watoto wao. Walimwambia, "Mamilundi galyo marihu lilihumbula bana bise," ikiwa na maana kuwa miguu yake mirefu inarubuni watoto wetu. Ni maneno yenye kuudhi kwa mlengwa yaliyolenga kumkera Igulu ili asiambatane na watoto wao. Maneno hayo yalipelekea kufutika kabisa kwa jina la Igulu na kuibuka kwa jina jipya la Mwanamalundi. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa jina la Mwanamalundi. Katika ujana wake Mwanamalundi alipenda sana kucheza ngoma, wenyeji wakiita mbina, aina ya kahena. Leo inafahamika kwa jina la Wigashe. Kila aliposhiriki kucheza ngoma, alipenda sana kuficha uso wake kwa kitambaa cheusi. Mara nyingi katika mashindano ya kucheza ngoma, Mwanamalundi na marafiki zake walishindwa kuibuka na ushindi, kwani walikuwepo mabingwa wa ngoma hiyo kama akina Samike, Mwanikinga na Gindunkima, ambao haikuwa rahisi kuwashinda katika uchezaji wa ngoma. Ni watu ambao walijua kucheza ngoma vyema kwa umahiri zaidi mno kuliko Mwanamalundi. Mara nyingi matumizi ya nguvu za asili na dawa yalihusika katika kuwapa ushindi wa kucheza ngoma hiyo na kukubalika kwa watu mbalimbali. Kutokukubalika kwa Mwanamalundi na marafiki zake mbele ya jamii, hasa katika uchezaji wa ngoma, kulipelekea Mwanamalundi achukue uamuzi wa kwenda kwa mganga. Mwanamalundi aliwashawishi vijana wenzie waende kwa mganga atakayewapa dawa za mvuto kwa watu na kuwa washindi wa nyakati zote wa mashindano ya ngoma. Vijana wenzie walikubali na safari ya kuelekea kwa mganga ikawadia. Mwanamalundi na wenzake walifika kwa mganga ambaye alikuwa ni mwanamke mwenye umri ufaao kuitwa bibi ndani ya kijiji cha Nyaraja, wilaya ya Iramba, mkoa wa Singida. Walipokelewa vizuri na mwenyeji wao. Iliwachukua wiki moja bila kuhudumiwa chochote kile. Siku ya 8 mganga akawaamuru wachukue mapanga na jembe kuelekea porini ili wakachimbe dawa. Wakiwa porini, bibi yule alitafuta vinyonga watatu kwa idadi ya vijana hao, kisha akawaambia wachimbe mashimo yenye urefu wa nusu ya urefu wao. Vijana wakachimba mashimo hayo huku wakiwa na vinyonga vichwani mwao. Walipomaliza kuchimba mashimo hayo, bibi yule akawaambia wayajaze mashimo hayo kwa kuni kavu. Vijana hao walitii maagizo, wakaweka kuni nyingi zilizofunika mashimo yote kwa pamoja, na kisha bibi akawatoa wale vinyonga waliokuwa wameng'ang'ania kwenye vichwa vyao na kuwatia dawa midomoni vinyonga hao. Kisha akawaweka juu ya kuni zilizokuwa zimefunika mashimo yale matatu. Mara baada ya kuweka vinyonga hao juu ya zile kuni, moto ukawashwa. Moto ulikolea na kutanda vyema. Wakiwa wanashuhudia kuteketea kwa vinyonga hao, ghafla akatokea kifaru mkubwa kwenye moto huo na kuanza kuwafukuza wote, ikiwemo bibi mganga. Kadhia ile ilimlazimu Mwanamalundi kupanda juu ya mti kunusuru maisha yake. Vijana wale wawili waliokuwepo pamoja nao porini walitimua mbio na hawakurudi tena. Bibi mganga hakuwa na mbio kivile, hivyo yule kifaru alimfikia na kumrarua mpaka akapoteza maisha. Na kisha kifaru akamwendea Mwanamalundi aliyekuwa juu ya mti na kuanza kukwaruza mti ule kwa pembe yake. Lakini kifaru hakufanikiwa kuangusha mti huo, zaidi tu aliubandua magome yake.
Baada ya muda kidogo, yule kifaru aliondoka zake na kutokomea porini. Mwanamalundi alipoona kifaru amekwenda mbali zaidi, basi aliteremka juu ya mti ule na kumwendea bibi mganga na kubaini kuwa bibi yule alikuwa amefariki. Mwanamalundi akaamua kuubeba mwili huo ili kuurudisha nyumbani. Lakini akiwa njiani, ule mwili wa bibi mganga uliokuwa mabegani mwake ukaonesha kuwa na dalili za kuvuta pumzi. Ghafla ule mwili ukapiga chafya na kuamka. Bibi yule akamuuliza Mwanamalundi, "Igolo, waja haladhi hiyo?" Akimaanisha kuwa wako wapi wenzio? Mwanamalundi akamwambia kuwa wenzake wamekimbia baada ya kumuona yule kifaru. Muda huo mganga alionekana kuwa ni mzima kabisa na hana majeraha tena. Akaomba warudi eneo la tukio ili wachukue dawa. Wakiwa njiani kurudi eneo la tukio, yule bibi mganga akamsifia sana Mwanamalundi kwa kumuita Ngosha wa Mbasa, kisha yaani mwanaume kamili, kwani alionyesha nia ya dhati katika kutafuta dawa. Bibi akayaokota yale magome yaliyobanduliwa na kifaru na kisha kuondoka nayo. Walipofika nyumbani, bibi yule akaamua kumwambia ukweli Mwanamalundi kuwa yule kifaru alikuwa ni mganga mwenyewe. Aliamua kujibadili umbo ili kuwapima uwezo wao wa kuvumilia magumu. Kwa kuwa Mwanamalundi pekee ndiye aliyeonyesha utayari wa kupambana, basi bibi yule alimtunuku dawa nzuri mno zitakazompa mvuto na nguvu katika shughuli zake za ngoma. Wale vijana wawili walipitiliza hadi makwao na hawakurudi tena kwa mganga. Bibi mganga alimpa masharti Mwanamalundi baada ya kumpa dawa hizo. Bibi alimwambia Mwanamalundi kuwa bibi mganga alimzuia Mwanamalundi kumparaza au kumnyoshea kidole mtu yeyote. Iwapo atafanya hivyo, basi aliyeparazwa au kunyoshewa kidole atakufa papo hapo. Mwanamalundi alirejea kijijini kwake kuendelea na shughuli zake za ngoma. Shindano lililofuata, Mwanamalundi alishinda shindano hilo, na shindano hilo ndilo lililokuwa shindano la kwanza kabisa kushinda katika harakati zake za ngoma. Kuna nyakati Mwanamalundi aliamua kucheza ngoma akiwa juu ya mawe makubwa. Wakati akicheza ngoma hizo, nyayo zake zilionekana juu ya mawe hayo. Na kuna nyakati Mwanamalundi alitengeneza mashimo ya mchezo wa bao juu ya mawe kwa kutumia kisigino chake. Ni alama ambazo bado zipo katika kijiji cha Nyandekwa, wilaya ya Kahama, mkoani Shinyanga. Mwanamalundi aliposhinda mashindano ya ndani ya kijiji, akaamua kuomba mashindano na washindani wake wakubwa walioishi kijiji cha Mwagala, wilaya ya Maswa, yaani akina Samike, Mwanikinga pamoja na yule mwanamke mwenye nguvu za ajabu aliyefahamika kwa jina la Gindunkima. Watu hawa hawakuwa na mpinzani katika ngoma, lakini Mwanamalundi akaamua kujitosa kushindana nao kwa mara nyingine. Mwanamalundi alipofika kwenye mashindano, akafanya miujiza kwa kujirefusha kama ngongoti asiyekuwa na magongo yoyote yale, na kisha akaanza kucheza huku akiwa ameficha uso wake kama kawaida yake kwa kitambaa cheusi. Wakati anacheza ngoma akiwa na urefu ule wa ngongoti, baadhi ya watu walijaribu kugusa na kuifunua miguu yake ili wajue kulikuwa kuna nini. Wale wote waliothubutu kuigusa walikufa baada ya muda mfupi. Katika ngoma hiyo, Gindunkima akatumia nguvu zake za ajabu kumrudisha Mwanamalundi kama alivyokuwa awali, yaani pasipo kurefuka kama ngongoti. Kwa kufanya hivyo, Mwanamalundi alipoteza pambano hilo. Mwanamalundi akaondoka Maswa na kwenda kijiji cha Nela ambako lilipangwa shindano lingine. Shindano hili Mwanamalundi alishinda kwa kuwa katika safari zake zote za ngoma huambatana na jopo la wapishi wa chakula. Ushindi huu ulimkwaza sana Gindunkima, mpinzani wake mkubwa, ambaye aliamua kuloga chakula alichokuwa anaandaliwa Mwanamalundi.
ili kisiive hata kikipikwa kwa muda wa wiki nzima. Katika hali isiyo ya kawaida, wapishi wa Mwanamalundi walilalamika kuhusu chakula kutoiva kabisa kwa muda mrefu, na kuni zilikaribia kuwaishia. Hivyo wapishi wakaomba msaada wa kuni kwa Mwanamalundi. Baada ya wapishi kulalamika, Mwanamalundi akanyoosha kidole kwenye pori fulani lililokuwa katika eneo hilo na kukausha miti yote. Kisha akawaambia wapishi wake waende wakakate kuni alikonyoshea kidole. Kwa bahati mbaya, wakati ananyosha kidole, hakujua kama ndani ya pori hilo kulikuwa kuna mifugo na wachungaji kadhaa ambao wote walikufa na kukauka kama kuni. Tukio hilo la kukausha miti na kuua ng'ombe na wachungaji wake lilimuudhi mno Mtemi Masanja wa tatu, mtawala wa eneo hilo. Haikuchukua siku nyingi, Mtemi Masanja wa tatu aliamuru askari wake waende kumkamata Mwanamalundi haraka iwezekanavyo ili awajibishwe. Askari wa Mtemi Masanja waliogopa mno kumkamata Mwanamalundi wakihofia kufa. Iliwalazimu kumkamata tu kwa sababu walimuogopa zaidi Mtemi kuliko Mwanamalundi. Kabla Mwanamalundi hajakamatwa, alijua jambo hilo lingetokea. Hivyo akaenda haraka kumwaga mama yake mzazi na kumwachia maagizo. Mwanamalundi alikamua maziwa kiasi fulani kwenye kikombe na kisha akampa mama yake na kumwambia, iwapo maziwa haya yataanza kuganda, ujue kuwa nipo katika hali mbaya. Iwapo maziwa haya yataganda kabisa, ujue kuwa nimekufa. Mwanamalundi akachukua shoka isiyokuwa na mpini, kisha akaiegesha ukutani na kumwambia mama yake kuwa iwapo nitakamatwa na kupelekwa kuuliwa, shoka hii itakuwa ikipanda ukutani nikiwa napelekwa kuuliwa. Tukifika eneo nitakalouliwa, basi shoka hii itapandisha hadi mwisho wa ukuta kuonesha kuwa tumefika mwisho wa safari. Mama yake alipokea maagizo hayo na haikuchukua muda, Mwanamalundi alikamatwa na maaskari wa Mtemi Masanja watatu. Masanja watatu aliamua kupeleka shauri hilo kwa watawala wa Kizungu, enzi hizo Tanganyika likiwa koloni la Wajerumani, ili wamchukulie hatua Mwanamalundi. Uchunguzi ukafanyika na Mwanamalundi akapatikana na hatia ya mauaji ya watu wasiokuwa na hatia. Adhabu ya kosa hili ilikuwa ni kunyongwa. Katika safari hii ya kunyongwa, Mwanamalundi hakuwa peke yake, bali aliambatana na watu wengine kama Mtemi Italange wa Bugando. Mtemi huyu aliingia mgogoro na Wajerumani baada ya kuhodhi eneo kubwa la pwani ya Ziwa Victoria na bandari zake zote, kisha akakataa kuwapa Wajerumani. Ili kumnyang'anya utajiri huo, Wajerumani wakaamua kumfungulia mashtaka ili wamnyonge. Mwingine ni Mtemi Makongoro Igana wa Ilemela. Mtemi huyu alikuwa na hatia ya kuwachapa fimbo Wajerumani baada ya kupita upande usiokuwa sahihi katika njia kadiri ya utaratibu wake. Mtemi Makongoro Igana kila alipokuwa akisafiri juu ya punda, mkono wake wa kuume ulikuwa umeshika fimbo ndefu. Fimbo hiyo ilitumika kumchapa kila atakayepita upande wa kuume katika safari zake. Kwa bahati mbaya, Wajerumani hawakujua utaratibu huo wa Mtemi Makongoro. Siku Wajerumani walipopishana safarini na Mtemi Makongoro, walipita upande wa kuume wenye fimbo. Mtemi Makongoro akawachapa fimbo wazungu hao kama ilivyokuwa jadi yake. Wazungu hao walishindwa kuvumilia kabisa, wakamkamata na kumfungulia mashtaka yaliyoamuru mtemi huyo anyongwe. Mtu mwingine aliambatana na Mwanamalundi katika safari ya kunyongwa alikuwa ni Bwana Kaliyaya. Kaliyaya alikuwa ni mtu mwenye ushawishi mkubwa sana kwa watu wa jamii yake. Kukubalika kwake kulimfanya apate wafuasi wengi ambao walihofiwa kupindua utawala wa Wajerumani katika eneo hilo. Hivyo Wajerumani waliamua kumfungulia mashtaka ili wamnyonge kabla hajawapindua. Kaliyaya alikuwa ni mtu wa kawaida tu, ila ni mwenye ushawishi mkubwa mno na kipenzi cha watu wengi mno. Zoezi la kunyongwa lilipofika, Mwanamalundi alikuwa ndiye mtu wa kwanza kuvishwa kitanzi. Kamba ilipofyatuliwa tu ili kumuua, kamba ikakatika yenyewe.
Zoezi la kumuua likaahirishwa, badala yake akabadilishiwa adhabu. Ikafika zamu ya Mtemi Makongoro alipowekwa tu kitanzi shingoni na kisha kuifyatua kamba ili kumuua. Ghafla kukatokea mfano wa sinema kwenye ukuta. Ni sinema ya kimiujiza iliyoonyesha matukio ya vita ya zamani. Askari wa Kijerumani wakageuka kuitazama sinema ile, lakini sinema hiyo haikuchukua muda zaidi hata ya dakika moja, ikaisha. Walipomgeukia Mtemi Makongoro walishangaa kuona hana tena kamba shingoni. Huyu naye akawekwa pembeni akabadilishiwa adhabu. Akaja Mtemi Italange. Huyu alipowekewa kitanzi shingoni, naye pia kamba ilifyatuka, akawekwa pembeni na kubadilishiwa adhabu. Ikafika zamu ya Bwana Kaliaya. Kitanzi kilipofyatuliwa ili kumnyonga, hakika kitanzi kilimuua. Huyu hakuwa na nguvu yoyote ya asili, yani alikuwa ni mtu wa kawaida tu. Mamlaka za Wajerumani zikawaamuru askari wawapeleke watu hao watatu mpaka Tabora. Wakiwa njiani kuelekea Tabora, walifika Nzega na kuamua kupumzika kidogo chini ya mti mkubwa. Askari wa Mtemi Masanja wakawa wanamuuliza maswali Mwanamalundi kuhusu nguvu zake, na kisha wakamuomba afanye muujiza wa mwisho kabla hajafikishwa gerezani. Mwanamalundi akawaambia askari kuwa bado ana uwezo mkubwa, hata ule mti waliokuwa wamepumzika angeweza kuukausha. Aliongea maneno hayo huku akiupigapiga mti huo. Kabla hajamalizia sentensi yake kuwa angeweza kuukausha mti ule, mti ule ulikuwa tayari umekauka pale pale na majani makavu yakaanza kudondoka. Askari wa Kijerumani waliogopa mno tukio hilo. Walipofika Tabora mjini, Mwanamalundi na wale watemi wawili waliunganishwa na watu wengine wenye makosa ya uhaini na uhujumu uchumi na kisha kupelekwa kisiwa cha Mafia kutumikia kifungo cha miaka 3. Akiwa gerezani, Mwanamalundi aliwekwa chumba kimoja na Mtemi Makongoro Igana. Mtemi Makongoro akamuuliza Mwanamalundi, hivi huna namna ya kujiokoa hapa? Mwanamalundi akamjibu kuwa kwa wakati huo hakuweza kujiokoa, ila kuna miujiza ya shoka na maziwa amemwachia mama yake nyumbani. Mtemi Makongoro akamuuliza tena, una miujiza mingine yoyote? Mwanamalundi akamwambia Mtemi Makongoro kuwa yeye anaweza kupanda viazi na mihogo na ikaiva ndani ya dakika chache tu na ikawa tayari kabisa kwa ajili ya chakula. Wakiwa kisiwani hapo, wakakubaliana kwenda ng'ambo ya kisiwa hicho, yaani bara, kisha wakachukua mbegu za viazi na mihogo ili washuhudie miujiza hiyo ya kupanda na kuvuna ndani ya dakika chache. Kwa kuwa nyakati hizo wafungwa wa visiwani walikuwa wakiachwa huru, kwani wasingeweza kutoroka. Mwanamalundi na Mtemi Makongoro walikwenda mpaka baharini ndani ya kisiwa hicho. Mtemi Makongoro akiwa ameshika jiwe mkononi mwake na Mwanamalundi akiwa ameshika fimbo mkononi mwake. Mtemi Makongoro alipoyafikia maji, alirusha jiwe kwa umbali mrefu baharini. Mwanamalundi naye aliyapiga maji kwa fimbo yake na kisha maji yakajitenga na kuacha njia mpaka pale lilipotua jiwe la Mzee Makongoro. Walifanya hivyo mpaka wakafika bara, wakatafuta mbegu za mihogo na viazi na kuoneshana miujiza mbalimbali. Kila walipokuwa wakitoroka gerezani, waliacha vivuli vyao vilivyoonekana kama watu halisi. Kuna nyakati Mwanamalundi na Mtemi Makongoro walionekana wakiwa Mwanza au Shinyanga na gerezani pia. Kwa muda huo huo, jambo hili liliwachanganya sana Wajerumani. Walipomaliza kifungo chao, walirudishwa nyumbani kwao kwa ndege. Jamii ya Mwanamalundi ilipoona ndugu yao amerudishwa nyumbani kwa ndege, wakaamua kumpa jina jipya, wakamuita Mwenwa Ndege, wakimaanisha aliyerudishwa kwa ndege. Mwanamalundi inaaminika kuwa ndiye Msukuma wa kwanza kupanda ndege. Wakati Mwanamalundi anarudishwa nyumbani baada ya kumaliza kifungo chake, mama yake alifurahi sana. Mama yake alifurahi kwa sababu Maziwa hayakuganda kwa miaka 3, jambo ambalo lilionyesha kuwa huko aliko alikuwa hai. Maziwa yalibaki katika ubora wake ule ule kwa miaka 3. Shoka ilianza kuteremka taratibu kwenye ukuta kadiri Mwanamalundi alivyokuwa akirudi nyumbani. Alivyofika tu, shoka ilikuwa tayari imeshafika chini, kuashiria kuwa muda wowote Mwanamalundi atakanyaga viwanja vya nyumbani kwao. Maziwa yalibaki katika ubora ule ule kwa miaka 3. Shoka nayo ilianza kuteremka taratibu kwenye ukuta kadiri Mwanamalundi alivyokuwa akikaribia kufika nyumbani. Alivyofika tu, shoka ilikuwa tayari imefika ardhini, kuashiria kuwa muda wowote Mwanamalundi atafika hapo, na ndivyo ilivyokuwa. Aliporudi nyumbani, Mwanamalundi hakuacha asili yake, kwani jasiri haachi asili. Aliendelea na shughuli zake za kucheza ngoma maeneo mbalimbali. Mtemi Masanja, ambaye ndiye aliyesababisha Mwanamalundi kunusurika kunyongwa na hatimaye kufungwa, aliamua kumfukuza Mwanamalundi katika himaya ya utawala wake. Mwanamalundi akaamua kuhamia kijiji kiitwacho Seke kwa Mtemi Mahizi, ambako aliendelea kucheza ngoma na kufanya miujiza yake. Akiwa Seke wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, Mwanamalundi alifanya muujiza mkubwa uliomuongezea heshima kijijini pale. Wanakijiji wa Seke waliibiwa ng'ombe wengi sana na Wamasai kutoka Tabora. Wanakijiji wakataka kwenda kufuatilia ng'ombe wao usiku huo huo, jambo ambalo Mwanamalundi alilikataa. Mwanamalundi aliwahakikishia wanakijiji wenzie kuwa ng'ombe wao wapo salama na watarudishwa salama tu kesho asubuhi na sio usiku huo. Wanakijiji walikubali kutokana na kumwamini sana Mwanamalundi. Usiku wa siku hiyo, Mwanamalundi alituma nguvu zake zilizozingira Wamasai na kuwafanya wasinzie na mifugo hiyo. Hata walipofuatwa asubuhi, walikutwa wamelala 444. Wanakijiji wakawaua Wamasai hao na kisha wakarudi na mifugo yao. Mwanamalundi akapewa heshima na jina jingine ugenini hapo na kuitwa Kishosha Mang'ombe Gaseke, likimaanisha aliyerudisha ng'ombe wa Seke. Kuna kipindi Mwanamalundi alivamia pori la Mtemi wa Ng'uhu aliyefahamika kwa jina la Mtemi Chalia ili achimbe mizizi kwa ajili ya dawa. Mtemi Chalia alipata ishara za asili kuwa kuna mvamizi katika moja ya mapori yake anachimba mizizi ya dawa. Mtemi akaondoka na kuelekea kule ambako ishara zilimwelekeza. Ni kweli wakamkuta Mwanamalundi akichimba mizizi ya miti mbalimbali. Mtemi akamuuliza Mwanamalundi, "Nibuli wizaga ng'wipolu lyane biya kunimanya?" Yaani, ni kwa nini umeingia katika msitu wangu bila kunijulisha? Mwanamalundi akamjibu, "Wewe uli ntemi wa bantu, nane nali ntemi wa mapolu pyagose." Yaani, wewe ni mtemi wa watu, ila mimi ndiye mtemi wa mapori yote. Jibu hilo lilimkwaza sana Mtemi Chalia, ambaye aliamua kurudi nyumbani kwenye himaya yake kwa ghadhabu mno na kuamuru askari wake wakamkamate Mwanamalundi ili aadhibiwe vikali. Askari wakiwa wameambatana na Mtemi Chalia walipofika porini eneo walilokuwepo Mwanamalundi na vijana wake, hawakumkuta mtu. Badala yake waliwakuta simba wengi wakiwa wamelala eneo hilo. Ilibidi watimue mbio kujiokoa wenyewe dhidi ya simba ambao nao walianza kuwafukuza sasa. Walipofika kwenye himaya ya Mtemi wakiwa salama, walimkuta Mwanamalundi akimalizia kula chakula ambacho kiliandaliwa kwa ajili yao. Yaani kiliandaliwa kwa ajili ya Mtemi Chalia na askari wake. Kisha Mwanamalundi akaondoka zake. Mtemi Chalia alimwacha tu Mwanamalundi aondoke bila kumbugudhi kwa lolote lile, huku akiufikiria uwezo huo wa ajabu aliyouona kutoka kwa mtemi wa maporu, yaani Mwanamalundi. Mwanamalundi alifariki mnamo mwaka 1936 kwa maradhi ya kawaida na kuzikwa katika eneo la Ididijihu huko kijiji cha Seke.
wilaya ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga. Mwanamalundi alifariki akiwa na umri wa miaka 44. Tukio la kifo chake liliitwa Hang'witulo gwa Shigela, likimaanisha vita ya kuwakimbia Wamasai. Hii ni kwa sababu wakati Mwanamalundi anakata roho, kulitokea kishindo kikubwa kama tetemeko la ardhi. Watu wengi walikimbia hovyo kwa hofu kuwa labda Wamasai wamevamia eneo lao ili kuwaua. Baada ya kishindo hicho, giza likaingia ghafla, giza ambalo hata kuku wakaanza kurudi nyumbani, fisi wakaanza kutembea wakidhani ni usiku. Hata baada ya mazishi yake, kaburi lake lilifuka moshi mwingi, moshi uliopanda juu mawinguni na kutengeneza giza la muda mfupi. Mwanamalundi anakumbukwa pia kwa kuweza kutembea hewani bila kukanyaga ardhini, kujibadili na kuwa kiumbe kingine tofauti na mtu kama mnyama, ndege, majani, mti au jiwe, na uwezo wake wa kutembea juu ya maji au kuwa ndani ya maji kwa muda mrefu sana. Mwanamalundi ni mmoja tu wa watu mashuhuri katika tawala za Kisukuma. Waliwahi kuwepo pia watu mashuhuri kabla yake, watu kama akina Nindwa, Italange na Sita. Hawa wote walikuwa na miujiza kama alivyokuwa Mwanamalundi. Nikukaribishe katika simulizi inayofuata. Jina langu ni Kajondo